Karibu sana kwenye chaneli yangu na karibu tena kama wewe ni mwanafamilia. Leo tutapika tambi za kukaanga, tambi rahisi sana, na bila kupoteza wakati basi tuende moja kwa moja na tuone ni jinsi gani tutapika tambi hizi. Hapa mimi nina tambi zangu, utazikata tambi zako kulingana na unavyopenda wewe, lakini mimi nimekata mara mbili, unaweza kukata mara mbili, mara tatu, kama ni watoto basi hata zaidi ya hapo sababu watakula na mkono. Mafuta yako yakishachemka kama hivyo, utaweka tambi zako na utazikaanga kwa muda kiasi mpaka zibadilike rangi. Kama hivyo unavyoona, utakuwa ukizipindua pindua kama hivyo mpaka zibadilike rangi na utosheke mwenyewe. Ukiona rangi imekolea ama rangi imetosha ama inakufaa wewe kwa ajili ya upishi wako, basi utaendelea na hatua nyingine. Mimi leo nitatia kitunguu. Kuna watu wengine wanatia vitu vingine, lakini mimi nimeamua kutumia kitunguu. Unaweza ukatumia kitunguu pia, unaweza ukatumia ladha nyingine yoyote kama iliki. Watu wengine wengi sana wanaweka iliki. Kwa hatua hii hapa utavunja vunja iliki zako, utaziponda na utaziweka kwenye tambi zako. Kitunguu kikisha kaangika kwa muda kiasi kidogo, nitaenda kuongeza maji na nitaendelea kupika. Kama utatia iliki, basi wakati huu kabla ya kutia maji itabidi utie sukari yako ili sukari iungue kiasi fulani hivi, inaongeza ladha zaidi. Kwa ukishatia maji kama hivyo, utaweka chumvi, utaweka sukari na utaonja kama vinatosha. Utaangalia mwenyewe kama chumvi inatosha, kama sukari inatosha, yani vina uwiano sawa sawa, na utaendelea kupika tambi zako. Maji kama unavyoona mimi nimetia maji, inategemea na tambi pia kwenye maji jamani. Kama tambi zako ni laini, utakuwa ujue tambi unazotumia ni zinaiva haraka ama ni tambi ngumu zinachelewa kuiva. Kama ni tambi ngumu basi utaweka maji sawa sawa na tambi ulizonazo. Yaani kama hivyo unavyoona mimi, maji yanalingana na tambi, yani tambi zimezidi kidogo. Kwa hiyo utaendelea kuonja kama hivyo unavyoona mimi naendelea kuongeza sukari. Kama sukari haijatosha basi utaongeza mpaka sukari itoshe, yani ya kukufaa wewe. Baada ya hapo utafunika tambi zako na utaziruhusu zipate kuiva. Usiweke mafuta mengi kwenye tambi, na kama hivyo unavyoona basi mimi tambi zangu zipo tayari. Kidogo video ilileta shida wakati wa kumalizia, lakini kama hivyo unavyoona tambi zangu zipo tayari na nimezipamba na zabibu kavu. Sio lazima, lakini kama zabibu unazo basi unaweza ukapambia kama hivyo unavyoona. Na mimi tambi zangu nilikula na maini, unaweza ukala na chochote, unaweza ukala na nyama ya kusaga, na samaki, na mboga mboga, chochote unachopenda wewe. Kama unapenda video hii, naomba we like, usisahau ku comment kama una maoni ama chochote, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe bado, pia washa kengele ili upate taarifa kila ninapo upload video mpya.